Yaani ukisikia lala maskini amka tajiri, ndo leo. Udugu, leo nimeamini wahenga, kumbe kuna muda mwingine misemo yao ilitudanganya.
Yeah. Oh.
Yaani Sandra, sikufichi, katika ili wiki lote, siku ya leo nina mawazo mfano wako.
Kwa nini sasa?
Hapa napokuambia sina hata yani shilingi 100 unayejua wewe. Nategemea naishije hapa, sijanywa chai mchana ndo huu unakaribia, sijui hata nakula nini mamangu, hata 300 tu ya kununua mchicha sina.
Yaani mimi naona afadhali ya wewe. Maana mimi nilikuwa naona usiku siamki. Yaani paa hizo nakwambia, yaani leo najua fundi kakosea wapi. Yaani ninaelewa kama kuna sehemu zingine hajaweka sawa usiku wa jana. Hapa kumepambazuka, namshukuru Mungu. Hapa nikasema hapa nitoe miguu yangu mie niende kwa udugu wangu, wewe ndo unakuja tena umeniwahi. Maana nilikuwa nishaloki milango nije kwako. Sasa hapa nilichowaza kichwani mwangu, niende kwa mama. Alichoachiwa na baba iko iko tukipige wote. Sielewi kabisa maisha yanavyoenda wala yanavyorudi sijui unavyoniona.
Hongera zenu nyie wenye mama mjini hao. Ana kina sisi ndugu zetu wote wapo huko vijijini kwetu. Hongera yako. Yaani hapa mimi ndo sielewi, sina pa kukoolea wala pa kupumulia ndugu yangu ninavyokuambia. Maisha sasa hivi yashanifika hapa. Ila tu nachokishukuru kitu hiki
Umeona?
Madevu. Unajua Madevu mimi ni ananisupport sana. Yaani nikikaa tu nikimwambia tu mimi mwenzako leo mimi sijala, utasikia usijali, basi shika 2000, shika hii buku. Ah, mimi mwenyewe sielewi na 2000 tu gani hata buku buku. Yaani hivyo ndo ninachompenda. Kikweli Madevu ni kijana mstaarabu sana na mwenye busara. Nampenda vibaya mno.
Ila bora hata wewe unaye wa kuescort muda mwingine ukifeli hivi anakusaidia. Sasa mkaka tu ana busara, anaga shida.
Ngoja nijaribu kumpigia simu. Ikiwezekana kama anaweza akawa na chochote anisaidie. Ikishindikana hapo mamangu, basi Bwana sina, hawala sina, nimebakiwa na Bwana Yesu na Bwana Mungu. Hapa nilipo.
Ama kweli Bwana Yesu. Kiukweli. Ila bora hata wewe hata una mazoea mazoea naye. Maana si wengine hapa.
Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua.
Madevu, kama ambavyo nimeweza kukupigia simu, lakini kiukweli sijakupata kama ambavyo nimeweza kukuambia hapo. Sasa nikaona kwa sababu mitaa ya kwenu naijua, basi sio mbaya. Nije tu nikutafute ili kusudi niweze kuongea na wewe. Unajua wewe ni rafiki yangu sana wa siku nyingi na unanisaidia kwenye changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kwa hili la siku ya leo nikaona hapana, siwezi kujitesa mwenyewe wakati wewe rafiki yangu upo. Na kitu kilichonifanya nije kwako, kiukweli mimi nina njaa sana. Alafu kwa bahati mbaya siku ya leo nimeamka ni hata 100 sina. Yaani hata ile ya kwenda kuchota tu maji sina. Yaani ikitokea hata nimeenda tu nimedondosha beseni la watu, nimeambiwa inabidi nilipe shilingi 200. Haki ya Mungu mimi naenda poli, yaani naenda polisi najiona. Nitalipa nini sasa? Unanicheka?
Yaani kiukweli wewe hivi, yaani unazunguka unazunguka sana. Wewe ungenyoka tu moja kwa moja ukaniambia bwana, mimi shida yangu ni hii hapa. Kiukweli hivi, katika watu ambao navyoishi nao mtaani hapa, ni wewe pekee ambao nakuelewa sana, na siwezi nikakuacha hivyo uteseke, angali mimi nakuona kwamba unaangamia, alafu mimi nacho. Hata maandiko yanasema kwamba toa kidogo ulichonacho mpatie na jirani yako. Nitafanya lazima nikutumie.
Nitashukuru sana. Yaani ninavyokuambia hapa. Yaani wakati nakupigia simu, nilikuwa nimeshachanganyikiwa kabisa. Nilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Sandra. Kwa hiyo rafiki yangu, yaani naye ni mtu ambaye mara nyingi tukikutana tunapiga story story zetu. Sasa mimi nikajua labda ninavyomwambia mimi nina shida, anaweza akanisaidia. Na yeye ndo wale wale. Yaani mimi nilipolalia, yeye ndo alipocheza na kulalia na kuamkia pale pale na kuoga kaoga bafu lile lile. Kwa hiyo mwisho siku hamna hata maajabu.
Hiyo Sandra mwenyewe rafiki yako akaniambia mwenyewe hapa na mawazo niende kwa mama yangu. Haya sasa sisi tusiokuwa na mama mjini, hatusiokuwa na ndugu tunafanyaje? Nikajiona yeye, mimi rafiki zangu wengi hawapo hapa, wako kwetu Iringa kule Matungulu, wanalima tu viazi na vingine, unajua nini wanaitaga, yani viazi kikwetu sisi tunaita fingamba. Wanalima fingamba nyumbani.
Yaani vio na maneno mazuri sana. Kiukweli wewe utasababisha mpaka kazi mimi nifukuzwe. Mimi ngoja niwahi kwanza kazini kwa sababu kuna kazi ya mtu naifanya.
Ah, basi haina shida, nenda kapige kazi. Na mimi sasa hivi ngoja nimwahi rafiki yangu kabla hajatoka. Ikiwezekana hata kwa mamake asiende. Kusudi hiyo hela ndogo hiyo tupike mimi na yeye tule. Haya, wao wanakuambia ngwenda. Manake nakupenda, ila sio nakupenda hivyo, nakupenda.
Jofaza tena, sikupoteza, nilifunza. Leo naishi kwa amani bila malaya.
Wewe vipi?
Yaani ukisikia lala maskini amka tajiri, ndo leo. Udugu, leo nimeamini wahenga, kumbe kuna muda mwingine misemo yao ilitudanganya. Eti ng'ombe wa maskini hazai. Mbona mimi leo kaza? Nilikuwa nina maisha. Subiria mama.
Hey.
Kitu na vitendo mama, subiri, kitu na vitendo. Kitu na vitendo.
Shoga.
Shingapi hiyo?
7,500.
Asante. Mtoto wa kike tayari nimeshakula tayari tembele. Nimeshakula zangu na ugali nusu. Mama, hizi nywele mpaka hapo jero sijasuka.
Umesuka shoga yangu.
Lakini yote haya ni yule yule. Nina mwingine tena mimi. Rafiki yangu yule yule ameamua kunisaidia. Na mimi nikamwambia bwana, asante kwa kunistiri, maana hapa mjini hapa mimi naaibika. Udugu. Sasa na mimi nikasema hivi, aka kajiela. Ndugu wangu wewe mwenyewe tu hapo ulipo unajamba cheche. Nikasema haka mwenzangu, kwa nini mwenzangu ashinde na njaa asile wakati ndugu wake nimeshapata kajiela? Nikasema huyu namuai asimsumbue mamake huko. Twende tukapike ugali kwangu. Tukule, tukule, tushibe.
Tena shoga yangu umenikata na pozi. Tena bora sio shoga yangu umeniwahi. Maana hapa ndo nimempigia mama. Ananiambia mimi sipo, nimetoka kufa tu na njia yako mimi. Ndo nimeishiwa hapa hapa. Nimeamua nifunge zangu mlango, si unaona? Niko nakuja huko nyumbani kwako. Kama hiyo ng'ombe sikazaa. Twende tukawae jiko kabla hujanuna shoga yangu.
Na
Maana hapa nilishavurugwa. Yaani hichi kichwa kilikuwa hamna kitu, yani empty. Mapema sana. Jiko lisije likasusa bure.
Kesho itakuja na mwanga pyapya, usiogope giza la leo, tutainuka juu bila kuangalia nyuma. Kesho itakuja na mwanga pyapya, usiogope giza la leo, tutainuka juu bila kuangalia nyuma. Hii safari ni yetu sote pamoja, kesho ni hadithi tunayoandika, na moyo unatupeleka mbali, kila machungu yatabaki nyuma. Kesho itakuja, ni ahadi yangu. Leo tumechoka, tumeumia, lakini najua hatujavunjika. Kuna sauti ndani yetu inasema, usikate tamaa, bado safari ina.
we Sandra, kulikoni? Mbona leo umepoza hivyo kama maji ya baridi? Una shida gani?
Amna, niko sawa.
Unaumwa?
Mimi siumwi ila niko sawa tu. Lakini tatizo na shida kubwa inayonisumbua ni madevu.
Kafanyaje?
Naona naudanganya moyo wangu kwa kweli. Sasa mbona unanicheka?
Mama, mama. Wewe ukaona mpenda madevu.
Hilo sio swali. Yaani hilo ni jibu unaoniuliza.
Sasa mama, ndio uchanganyikiwe kiasi hicho? Unakosa di nuru ya macho. Mtu kama unaumwa ukoma kisa kumpenda madevu. Haya ushogangu, kisa ya kujikondesha umeshindwa kunifuata udugu wako. Au sawa, Umeshindwa kuniambia mimi mapema. Umeshindwa kumfuata Madevu na ukamwambia. Unataka kufa na kiolo au?
Yaani kwanza hapo shida nimeshangaa kwanza wewe ulivyolipokea. Maana nilikuwa nawaza kichwani mwangu mpaka nije nikwambie, yani unielewe hivyo, nikaona labda tutagombana, ugomvi utatokea. Lakini naona umelipokea simple, yani umelipokea la kawaida. Mimi nilikuwa nahisi wewe na Madevu mna mahusiano.
He. Kumbe ndio ulichokuwa unakifikiria. Kwa hiyo siku zote hizo nakushirikisha kuhusiana na Madevu, na mimi na Madevu tuna mahusiano? Hapana. Yaani mimi Madevu ni rafiki yangu tu kama rafiki wengine. Na sijawahi kufikiria hata siku moja kuwa naye kwenye mahusiano. Yaani kabisa, yani hilo futa. Yule mimi ni rafiki yangu tu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Na kama laiti angekuwa ni mtu wangu, kulikuwa kuna haja gani mimi siku kuambia kwamba nibakiwa na Bwana Yesu na Bwana Mungu? Kama ninaye huyo tena ambaye ananihudumia. Singekwambia tu si udugu wangu, ningekuficha nini sasa?
Sasa hapo unanishauri kitu gani?
Siri kwenye mapenzi utatoboa. Yaani picha inaanza, huyo mtu ndo unaanza kumfikiria kumweka kwenye ubongo. Mitaa yote washajua kama kuna mtu anampenda. Mchezo. Yaani kuna watu wanaishi kama wanga. Ila labda ni mimi nikwambie kitu kimoja. Sio ni kama kuna sababu ya wewe kuendelea kujikondesha na uzidi kuumia kwa hisia zako kwa sababu ya kumpenda mtu. Na unajua kama endapo unampenda mtu, usipomwelezea hisia zako utazidi kujiumiza mara mbili. Ila ni bora akajua ukweli, akajua anakusaidiaje. Na kama naweza kuwa na wewe, ukaingia kwenye mahusiano na moyo wako ukatulia, ukarelax kabisa bila hata shaka lolote. Hivyo basi, kwa ushauri wangu lakini au niende mimi mwenyewe?
Hapana. Mimi naona nijitahidi tu kwa kweli nijitutumue, nikamwambia tu mwenyewe.
Yeah. Kama unaona unaweza ukamfuata na ukaweza kumwelezea hisia zako, na itakuwa ni vizuri zaidi. Wewe ni mtoto wa kike bwana. Anaanzaje kupindua kwanza? Kwa mfano, kwa hayo mashavu ulivyojaliwa udugu. Yaani anaanza wapi kukukataa? Yaani kwanza picha naanza. Akikukataa tu. Kwanza hapana. Yule mimi namwamini, afu hanaga wanawake. Unajua kipindi chote ambacho mimi namfahamu, sijai kumuona eti ana mwanamke au anapiga stori za kuhusiana na mahusiano. No. Kwa mimi naamini yamkini na yeye alikuwa anasubiri tu apate fursa na aweze kuitumia. Mtoto wa kiume kapendwa bayana jamani. Hey, kama nakuona udugu wangu. Sasa zile 2000 mbili zangu usije ukafanya sasa mimi nikashindwa kupewa ukapewa wewe.
Hamna bwana, sasa kama mimi ndio kitiki, si utakuwa unakuja kula pale pale jamani.
Ah, lazima niongee. Roho inauma, lazima niongee.
Hamna bwana, yani kitiki. Yaani ujue tu kabisa wewe utakuwa unakaa pale pale. Yaani ukikwama tu ujue mimi nitakutatulia. Sababu sasa atakuwa anaacha, najua na yule rafiki yake.
Nini? Utanunisha. Lione eti linacheka.
Hamna. Mara umenifurahisha, yote imetoka kwa kweli. Samahani kwa usumbufu. Maana najua wewe ulikuwa na kazi zako, nimekukatisha. Samahani kwa usumbufu sana sana sana. Lakini dhumuni la kukuitia hapa na maongezi nawe kidogo.
Wala usijali, maana hujakosea kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa niko off, sina kazi yoyote ile, maana imekuwa hafla sana. Vipi lakini rafiki yako Vi yuko poa? Lakini
Yuko mzima. Lakini mimi nilichokuitia sio kuhusu yeye. Ni kuhusu mimi na wewe. Na kuhusu swala lenyewe, najua itakuwa ngumu kunielewa, lakini ukweli nimeamua tu bora nijitutumue, maana nashindwa kuvumilia. Kiukweli nakupenda sana. Sana sana sana. Yaani nipende hata kidogo tu.
Wala hujakosea kuhusu kunipenda mimi, maana mimi nimewachukulia jinsi mnavyoishi wewe na V, kwa sababu mko marafiki na nafurahi kuwaona kila siku jinsi mnavyoishi. Kuwa na amani.
Kupenda kuna aina nyingi. Kuna kupenda kama hivyo unavyofikiria wewe, afu na kuna kumpenda mtu mmoja. Mimi sitaki unipende kama unavyompenda Viki. Yaani siutaki ule upendo wa Viki. Nataka upendo wangu mimi binafsi. Yaani nataka tuwe tuna mahusiano na sio huo upendo unaozungumzia wewe hapa.
Samahani lakini Sandra, Nakuomba usijisikie vibaya, kwa sababu moyo wako umenipenda mimi sawa, lakini samahani, utakuwa umechelewa, kwa sababu moyo wangu mimi kuna mtu ambaye mimi nampenda, ambaye mimi ni rafiki yako.
Okay, sawa, nimekuelewa. Basi naomba nikuache.
Nilibeba mapenzi yangu nikavunja sheria, kama mfalme na kuinua, na wewe uliniangusha. Machozi yangu yalikuwa mengi bila kizuizi.